Ujumbe maalum kwa Rais Samia, Jeshi la Polisi, majeshi, usalama wa taifa na yeyote anaweza kawa anahusika kwenye system. Mimi sijawahi kuwa adui yenu wala adui wa yeyote, na nikiongea jambo lolote aidha linalohusu maisha yenu au ya yeyote, sina maana kwamba nina uadui na yeyote katikati yenu. Sijawahi, sitakuja kuwa. Nitafaidika nini? Jaribu kuimagine, mimi naweza nikawa na faida gani kwa huo uadui? Sijawahi kuwa adui yenu. Lakini jambo la pili ni kwamba mimi sijawahi kutaka wala kwenye maongezi yangu hakuna mahali ambapo nimeongea kwa kauli ya moja kwa moja nikisema kwamba rais ondoka madarakani. Mimi ninachopigia kelele, sipigii kelele wewe kung'oka madarakani. Napigia kelele wewe kuwaadabisha wasaidizi wako. Napigia kelele kwamba kuna mtu analia anaumizwa, anayemuumiza ni msaidizi wako, sio wewe. Askari aliniuliza swali moja, akaniuliza unamaanisha Mama Samia hana utu? Niliwajibu nikawaambia sijajua, inawezekana anao, lakini utu alionao ni vizuri ikiwa angeutumia kuwaadabisha wasaidizi wake, yani wasaidizi wake wawe na adabu, wawe wanajua kwamba nikikosea rais ataniadhibisha. Kweli hatuwezi tukakufundisha kuongoza, wala hatuwezi tukasema ongoza kama Magufuli, ila tunaweza tukatoa maoni, na nadhani kutoa maoni si dhambi. Wewe ni kweli una umri wa mamangu mzazi, mimi mamangu mzazi ana miaka kama hiyo ya kwako Rais Samia, miaka 65. Mimi kwetu ni wa mwisho. Lakini kuwa na umri wa mamangu mzazi haina maana mamangu mzazi akikosea siwezi nikamwambia mama rekebisha eneo 1 2 3. Kwa maana hiyo basi tunapigia kelele vitu ambavyo ni maumivu ya watu. Kuongea vitu kama hivyo, tusichukuliane maadui. Tunaweza tukatesana bure. Sijasema kwamba labda ni wewe ulihusika kunikamata, hapana. Lakini mimi ninachokisema ni kwamba baadhi ya watu mnaweza mkasema bwana ameamua kuwa mpole, amesurrender, lakini ukweli ni kwamba fuatia zile clip zangu, mimi nilisema mpumbavu pekee anaweza akakuchukia. Sisi tunachukia maonezi yanayoendelea kwa watu. Wewe ukiwasimamia wasaidizi wako vizuri, endelea kutawala hata miaka 100, si mambo yabadilike.